Mtu wa kuichanganya dunia.
Sasa siku ya jana Manara pamoja na Zailisa walifanya interview. Of course waliita waandishi wa habari na wengi walijitokeza. Na dhumuni kubwa ambalo lilifanya wawili hawa kuita waandishi wa habari ilikuwa ni kutangaza tukio ambalo lita happen siku ya tarehe 18, ambapo itakuwa pia ni siku ya birthday ya Haji Manara. Lakini mimi bwana, kuna kitu amenifurahisha sana Haji Manara, na inavyoonekana huwaga anafuatilia video zetu. Ukiangalia my previous videos, kuna moja ambayo nilizungumza nikawa nimesema kwamba Haji, hebu mfundishe bwana mwanamke wako kuzungumza hasa na vyombo vya habari, kwa sababu amekuwa akijikanyaga sana wakati wa kuzungumza ama kutoa maelezo, ama labda ndo amepewa tena ubalozi anatakiwa aelezee bidhaa, inakuwa anazingua. Kwa hiyo Haji Manara bwana ni kama amesikia ushauri wetu na kuna kitu ambacho amekifanya hapa kimenifurahisha sana.
Rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu, inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu.
Amina, hakuna wala hajawahi kutokea.
Kama umemsikiliza pa Zai na umemwangalia vizuri akiwa anazungumza, utagundua kwamba anasoma kitu ambacho anakizungumza. That means kwamba Haji Manara amepata njia mbadala ya kumfanya Zai aweze kuzungumza kwa ufasaha kabisa kile ambacho anatakiwa kuongea na waandishi wa habari.
Tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa.
Lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa, na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia
Hii kuyumba yumba ni kama Zai hajiamini hivi. Sasa kwa nini una dunda dunda hivi? But anyway, ni mwanzo mzuri na pia anaendelea vizuri sana na naona pia confidence imeongezeka. So kongole sana Haji Manara bwana, umeweza. Umeweza sana.
angaliwa na Watanzania wengi, hasa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Nawakaribisha sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
Sasa the problem is Haji Manara sasa anatakiwa amfundishe kuachana na script na kukariri yale maneno ya kuzungumza. Umetolewa barua pia unasoma my dear. Haji. Of course Haji amefanya jambo zuri sana, lakini ni kwa sababu pia ni mwanzo. I hope huko mbele tunavyozidi kuendelea basi atazidi kusimama mwenyewe Zai kama Zai.
Makofi, jambo la heri, Bugatti.
Lakini sikumbuka katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press na kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee. Lakini niwashukuru sana DSTV, kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine nilizofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi
Tukiachana na masuala ya makampuni, speaking of harusi, mmesikia Zai amemention hapo akasema kwamba kutakuwa na harusi ambayo inatarajiwa kufanyika hapo baadaye baada ya tarehe 18 Zai kuvalishwa pete. Hivi ushawahi kuona pete inafanywa matangazo wewe? Sasa kwa wale ambao wanaendelea kujiuliza kwamba kwa nini wameamua kuandaa hii event, kwa nini wameamua kufanya wanachokifanya, issue ni kwamba hii event ni biashara ya DSTV. So hiyo event imenunuliwa na DSTV na hapo ni mambo ya mpunga tu yanaendelea. So imebidi waweke udambwidambwi katika hii content ili ipate kutazamwa na watu wengi, basi na mwisho wa siku mapato yaweze kuingia.
Za kibiashara. Lakini niwashukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini kwa kuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini alinizidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary, hii kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa, na good luck wote nadhani mnafahamu, mimi huwa sina jambo dogo tu.
Sasa ukizungumzia masuala ya wasanii katika hii interview hapa, Nandy pia alikuwepo, na kama mnavyojua Bugatti alisema kwamba mtu atakayefanikiwa kutengeneza nyimbo nzuri ama wimbo mzuri atakaopenda basi milioni 50 atajipatia. Sasa katika hii siku hapa Bugatti amekabidhi hundi ya shilingi milioni 50 kwa Nandy kwa sababu ya wimbo mzuri ambao amemtungia.
Tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi hasa wa Afrika Mashariki.
Sasa hebu tuangalie jinsi ambavyo Haji Manara aliweza kukabidhi hiyo hundi, achana na Zai kuweza kusoma speech. Yani unazungumza na waandishi wa habari ukiwa unasoma speech. But anyway, ni bado mchanga jamani, anajifunza au sio? Najua angekuwa shoga yangu Gigy Money hapo ingekuwa habari nyingine sasa hivi. Lakini pia Doto Magari bwana, watu wamecomment sana juu ya namna ambavyo alikuwa anazungumza sana. Yani alikuwa anaongea mno katika hii shughuli hapa.
Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa.
Lakini pia kutakuwa na performance.
Iko unapataka. Haya jamani, mfalme huu. Kazi mnao, tafuteni maboksi ya panado. Na maneno ya hichi sababu hela tunazo.
Watu wanajaribu kuhusianisha na vitendo ambavyo anavifanya Doto Magari hapa na kuoverdo. Yani ni kwamba anafanya vitu mpaka anazidisha kitu ambacho watu wameona kama ni kero hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amekuwa akiongea sana, anaruka sana. Sasa watu wakaona hata kama ni uchawa, this is too much. Lakini mwenyewe Doto Magari yuko kazini na hiyo inampatia pesa, au sio? Kwa hiyo mwenyewe yuko sahihi tu kwa upande wake.
Semi ada
Okay. Na Nandy sasa amepatiwa milioni 50 yake kwa njia ya hundi.
niye salama na mzima
Hiyo ndio nyimbo ambayo imesababisha Nandy kupatiwa milioni 50.
kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni nchina, halina gautemi ada.
Kiukweli nyimbo ni nzuri sana, melody imekaa mahala pake, ujumbe mzuri, lakini pia hundi ndo kama mnavyoweza kuiona hapo. Haji Manara amesema hakupenda kutoa cash, kwa hiyo akaamua kutoa hundi. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakicomment na kusema kwamba bwana nyinyi mnatupiga changala macho bwana, hiyo ni picha tu na hakuna chochote, kwani dubwana kama hilo watu si wanachonga tu bwana. Sasa kuna huyu anasema kwamba hapo tuliosoma Cuba tunajua ni milioni 5. Mtu mwingine akareply akasema kwamba ni 500,000 bwana, milioni 5 hata haifiki. Kuna huyu anasema kwamba Haji namuamini kwenye mambo mengi, lakini kwa hili la milioni 50 nitakuwa mwisho kuamini. Na kuna huyu anasema hii movie inaitwaje? Halafu kuna huyu huku anasema kwamba Nandy anastahiki hiyo sababu kwanza nyimbo ni kali, lakini sauti ukiangalia pia ni star, lakini msingemsumbua watu mtaani, msingesumbua watu mtaani wakajidhalilisha kujichoresha, mwisho wa siku hakuna chochote. Wapeni nafasi underground nao watusue. So maoni yamekuwa ni mengi sana juu ya hiki ambacho kimetokea, juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini pia tunasubiri kwa hamu kubwa tarehe 18 ili tuweze kuona tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linakuja kufanyika na limepatiwa uzito mkubwa sana na DSTV. Si mnaelewa balala DSTV kuanzia kwenye picha, sauti and everything.
8. Naombeni waandishi wa habari wote muwepo. Sawa, kaka anamvisha pete Zailisa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Anajua pale yuko kwa mfalme, sukari ya warembo. Mzee.
Kwa huyu ndio chawa mpya wa Haji Manara. Na sasa hivi mtamuona sana katika video hizi, mtamuona sana akiwa karibu na Haji Manara na vitu kama hivyo. So guys, mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.